Wa New Amaan Zanzibar, na nipo na Mandala ambapo ni miongoni mwa shabiki wa Simba ambaye huwa yeye muda wote anazungumza ukweli. Bwana, dakika 90 zimetamatika. Bao ambalo mliliweka kimiani kupitia kwa Suleiman Mwalimu Drogba.
Mwalimu Haaland, Haaland. Ah, wewe vipi?
Sio Drogba tena.
Wewe vipi leo? Yule anaitwa Selemani Mwalimu Haaland.
Bwana, kuna watu wa Yanga wanasema kwamba wakati mwalimu anaingia kuna kitu alirusha kwenye goli la Yanga. Wewe ulikiona?
Sikiliza, ngoja, ngoja. Nisikilize kwa makini. Ukiacha mambo yote, Yanga wakome kutuambia eti Yanga ina quality kwa Simba. Hilo kitu afute. Yanga kuna sehemu anatuzidi sio kwa quality. Umeona? Simba tumecheza mpira wenye quality kubwa. Na hii inajionyesha wazi kwamba kuleta wachezaji wenye hatari, wenye kasi. Nadhani umeona wachezaji wana uwezo. Hapa anamwongelea Libasse, hapa anamwongelea nani? Namwongelea Ahoua. Kuna kitu labda mjakiona leo. Leo ulimuona Pacome hata sabu.
Ah, Pacome injury.
Jibu, ulimwona injury wapi bwana?
Kwa mujibu
Pacome kaja kwenye boti anafanya hivi. Mujibu wa nini? Pacome hapo kwenye boti alifanyaje?
au ilikuwa mind game?
Nisikilize. Walifanya minding game. Pacome kamwambia kocha, samahani, kamwambia kocha samahani tafadhali. Umemwona yule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko, naomba hata sababu nisiwepo.
Ah, Mandala.
Nisikilize, mimi si nakwambia. Pacome kamfuata kocha kamwambia umemwona yule Ahoua? Mimi nikicheza nitaonekana kituko. Mimi nitaonekana kama mzotopolo. Sichezi, sitaki. Kasema sitaki.
Ataonekana, yani Pacome ataonekana kama mzee wa utopolo.
Kakataa. Kasema hivi naomba cheza wewe Ahoua, mimi sitaki. Hata sababu sitaki. Ni uwezo, nisikilize. Simba tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Tumesajili wachezaji wenye ability, wachezaji wenye uwezo mkubwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi binafsi lile goli tunasema sadaka wao. Hapa anapahitaji hapa.
Guantanamo Bay.
Hapa sio Titi Chironji.
Hapa
Titi Chironji. Wewe wamekudanganya, sikiliza.
bwana Mandala. Mandala, ngoja Mandala.
Ngoja. Hii sio jela, hii klabu. Sisi tumekuja tumeenjoy. Wamekudanganya, jela ipo huko baba. Tunafunga Nungwi ndo tunapeleka sisi Yanga. Na wale nisikilize, wale nisikilize.
Pemba.
Wale wao wakatae, sisi ndo wenyeji. DABI yetu Pemba. Atokee mjusi yote akatae.
Atoke?
Atokee mjusi yoyote akatae. DABI yetu wote, DABI yetu sisi Pemba. Wametuleta hapa Titi Lounge. Sisi tunapeleka Pemba Guantanamo wenyewe original.
Mnawavusha Nungwi.
Tunapeleka Guantanamo original Pemba.
Mnawavusha Nungwi.
Hii sio Guantanamo hapa TTG bana.
Mnawavusha Nungwi.
Hii TTG bana. TTG wanatuambia sisi na hii na nini tu club hii tumekuja kuenjoy. Tumeenjoy tumeondoka. Tunapeleka sisi Guantanamo original Pemba. Hauvuki mpaka upite Nungwi ndio tunapeleka. Na atokee kima akatae.
Lakini wewe ulizungumza kwamba leo mna mkanda nyingi Yanga.
Nani? Sasa ndio refari upo upande wao. Kama uliona kuna clip niliposti kuhusu hao waamuzi. Wana Simba nilijia juu wanasema acha kelele sina nini, nikasemaje mimi binafsi kwa uwezo wangu nimwafuatilia marefari watakuja kutumiza kwenye DABI. Leo tunaona ile goli ni clear, katumiza muamuzi ananyanyua kibendera. Nilivyoona ile safu ya waamuzi nilijua tu tayari hapo upande wa Yanga. Leo Yanga kwa panakufa chuma saba.
Chuma ngapi?
Saba. Nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Chuma ngapi? Chuma ngapi?
Yanga alikuwa anakufa saba hapa kwa Mkapa.
Guantanamo Bay.
Hapa sio Guantanamo, Titi Chilonji.
Bwana huyo ni Mandala, nimezungumza naye hapo.